Miongoni mwa vitu ambavyo vimejiri siku ya leo pia ni pamoja na star wa Zanzibar katika muziki wa kizazi kipya Sultan King kudondoka pale Mazizini, kituo cha kulelea watoto yatima, kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, hii ikiwa ni shamla shamla za kuelekea kumbukiza siku yake ya kuzaliwa. Kwa upande wa Sultani, kwake aliona ni vyema wakati anaelekea siku hii kwenda kushare love na watoto hao ambao wanalelewa katika kituo hiki.
Sitaki lawama, no nilaumu, leo umepata kimwana, iweje unishutumu? Sijali lawama, no nilaumu, tafute mahakama ya kwenda kunihukumu.
Baby, acha nikwambie ukweli wangu, acha nikwambie ai, una mapenzi yale yale no yataka mi online. Acha nikwambie ukweli wangu, acha nikwambie ai, kiwa chumbani unanogesha na data mie.
Baadaye alipata fursa pia ya kuzungumza na waandishi wa habari na haya ni miongoni mwa yale ambayo aliyazungumza.
Kwanza nashukuru kabisa kuchukua nafasi hii. Kwa jina kamili naitwa Sultan Abubakar Sultan, lakini jina la kazi yangu najulikana kama Sultan King. Ni msanii wa kizazi kipya kutoka Zanzibar, Tanzania. Nia na madhumuni kabisa ya kufanya kitu hiki kuja kuwatembelea watoto yatima, si kama labda ni kujionyesha kwamba labda ninacho, mimi maskini kama maskini wengine, lakini nimeguswa na hili kutokana pia mimi nimezaliwa na soon ndo tarehe yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikaona kabla ya kufika tarehe yangu ya kuzaliwa nifanye hichi kitu ili hata watu ambao yani hata watoto ambao wako mbali wanashindwa kuja kuona kwenye show, lakini ndani nje wanaona kwenye TV wanatuona. Kwa hiyo nikaona bora tunije tuje kuelewana vizuri, tuje kusalimiana, sababu nao pia tunajuana siku nyingi watoto wetu, unaona. Mimi mwenyewe nanijua huyu mwenyewe Kyle, unaona eh? Kwa hiyo kitu kikubwa chingine ambacho zaidi sasa kimenileta ambacho kimenigusa, unajua mimi ni mzazi kama mzazi mwingine, kwa sababu baba ni mlezi pia. Mimi nimeguswa na hili kwa sababu hawa ni watoto ambao hawana baba hawana mama. Mimi nina mtoto wangu lakini ana baba na mamake, lakini analishwa na huyu nani atampa? Kwa hiyo sisi wasanii pamoja, yani mimi msanii pamoja na wasanii wenzangu nimejitolea kitu hichi kufanya iwe mfano, sababu wengine wanapata nafasi hizi kuja kuwatembelea, lakini kumbe wapo kwa maslahi yao. Mimi naambia hiyo kitu hiyo nothing, yani kitu hicho kabisa kisifanyike, kwa sababu tutakuwa tunamkosea Mungu na tutakuwa tunakwenda nje ya njia, kwa sababu mtu anaweza kuleta msaada afu then mwisho wa siku mtoto still bado analia njia, msaada julikana umeenda wapi. Kwa hiyo hapa nimeleta sehemu husika, na kikubwa zaidi ambacho kimenileta hapa sasa chengine ni na madhumuni, humu kuna vipaji ndani, nani anaviona? Hakuna mtu ambaye anaona hivi vipaji. Mimi nimejitolea, ipo siku japo siku moja najua hapa nikifika japo mmoja anajua, japo sitaki lawama. Kwa hiyo naamini japo mmoja atatokezea star mkubwa sana na atakuja kuongoza Zanzibar. Kwa hiyo mimi sidharau mtu wa hali ya chini wala hali ya juu, kwa hiyo yote niko na usawa, lakini watoto wamenigusa kwa sababu hata rais ameshasema kwamba mtu yote ambaye anajitolea anataka kujitolea msaada kupitia serikali, yeye yupo tayari kumsaidia, na mimi kanisupport hili pia sishinde kurejesha ihsani kutoka kwake. Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu kuna leo na kesho. Inawezekana kuwa leo zamu ya hawa, lakini kesho zamu ya mimi au zamu ya mwenzangu mwingine.
Kwa hiyo lazima tuwejenge ukaribu na ihsani pia za kukumbuka kwamba kuna watu ambao hawana uwezo wa hali ya chini. Tusiwakumbuke watu tu wanacheza mpira, sio wanacheza nini, na hawa pia tuwakumbuke, kwa sababu hawa ndio taifa la kesho. Hii ndio Zanzibar ya kesho. Yeah.
Mfano wale akina mama ambao huzaa watoto lakini baadaye wakawatupa, labda hili unalizungumzia?
Sisemi labda kwamba ninakomoa, lakini hichi kitendo ni cha kishetani sana. Mungu atuepushie mbali. Na kama wapo watu ambao wanafanya hivi, juzi tu nimesikia hicho kitu nililia sana. Lakini kiukweli ni mitihani ya kidunia. Lakini tusifanye hivyo akina mama, hata akina baba. Pengine sisi tunasema kamtupa mama, lakini pengine baba kamchukua ndo kaenda kumtupa. Hatuwezi jua. Kwa hiyo naweza nikasema watu ambao wanafanya vitendo hivi, na mimi nitahusika kutoa jukumu langu mimi la kumshiriki kwenye kesi yake, vipi iendelee. Sikubali. Yani mimi nitakuwa mfano kwa hilo. Yep.
Baada ya leo kuja hapo utabadilisha mfumo wako kusherehekea siku zako ya siku ya kuzaliwa au itakuwaje?
Hapana, unajua siku hazifanani, mbona before huko sijafanya. Lakini kutwa, yani kila siku siku zinapokwenda mtu ndo akili inafunguka. Unaona vizuri. Kwa hiyo before niliona hili, lakini nikaona sina mimi cha kutoa, nitapata wapi? Kwa hiyo acha nifanye kazi kwanza, nikiwa nacho nitafanya. Kwa hiyo hichi chochote ambacho nilichokuwa nacho kidogo ndio nimekileta leo. Yeah.
Unazungumziaje ile zana kwamba wanaokuja huku wanakuja kama kujionyesha na nini, kwamba wamefanya kitu fulani na nini? Hiyo zana ipo kwa wasanii na watu wengine pia. Unazungumziaje kitu kama hicho?
Zana mbaya sana. Na kama mtu yupo kwa ajili ya kufanya hivyo, haiko hivyo. Sababu kiukweli sasa wanaonijua mimi wote, mimi ni maskini. Unaelewa vizuri? Na uwezo mimi wa kupeleka kwangu hivyo kufanya nini, lakini najua nini ambacho ninakifanya. Yaani kwa vizuri nyumbani kitakuwepo na huku kitakuwepo. Maana nimebalance, alafu mimi ni mambo ya mwanamume rijali, natakiwa ni control mambo yote ambayo yapo kwenye husika yangu. Ya hivyo.
Unawaambia nini jamii ama wasanii ambao tunakuwa tunawasahau kwamba kuna watoto kama hawa wanahitaji msaada kutoka kwetu?
Kiukweli kila mmoja na nafsi yake, lakini mimi kama ni mwanachama wa chama cha wasanii Zanzibar, nachukua fursa hii kuambia wasanii wenzangu, unapopata chochote kitu usifikirie tu kama kuleta hapo, kwa sababu wapo watu wengine ambao wana hali ya chini, kuna wazee vile vile, muona wapo pale sebleni pale, wapo pia wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo tuangalie tu, tusiangalie hapa, tuangalie tuna misaada mingine kutoa. Mtu usijanganie tu ni mimi nina magari niwe na nini, sio lazima hivyo. Alafu sio lazima utoe vitu vikubwa, unatakiwa utoe vitu vidogo. Kwa hiyo naambia wasanii wenzangu, nimefanya mwamko huu ili niwe mfano kwao, au niwe sio msanii tu wa kuimba wa nini nini, no. Anacheza mpira pia ni msanii pia, ni footballer. Kwa hiyo wacheza mpira, mastaa wenzangu wote nawaambia kwamba hichi kitu lazima tuendelee kukifanya, sababu hawa ndio taifa la kesho, hawatakuja kutuongoza sisi. Tuweze kujua huko mbele Mungu amepanga nini. Yeah, kwa sababu hata mimi inni akhafullah, mimi naogopa Mwenyezi Mungu sana. Hakika yangu mimi kabisa namuogopa Mwenyezi Mungu, na ndio maana nafanya hivi.
Mmoja kati ya maoni ambayo tumeyapata kutoka kwa wanajamii wanasema kwamba nyimbo zenu zinabezi sana katika upande wa mapenzi.
Yeah. Yeah.
Pia endapo umekuwa unafahamu kuna watoto kama hao na wazee ambao walikuwa wanahitaji msaada kutoka kwenu, ushawahi kufikiria kuimba nyimbo ambazo zinaweza kuhamasisha wao wakapata msaada zaidi kutoka katika jamii?
Ndio. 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 Kiukweli watu sana huwa pia wanaangalia biashara na maisha na muziki yanavyokwenda. Lakini ukweli mbona wasanii tunafanya hivyo, tunawaimbia watoto yatima, japo nyimbo inakuwa sio nyingi, tunaimba shida, chanifahamu vizuri, zinafika sehemu husika, lakini si kwamba labda ndo zinakuwepo nyingi, lakini kwa mimi nitabeba jukumu pia la kuwatafutia wimbo wao hawa watoto, ambao wimbo huo utatumika kwa Tanzania nzima kwa mayatima. Yeah.
Okay. Tarehe 6 itakuwa ni uzinduzi ambao unakuwa unafanya. Nafikiri ule umekuwa ni mwanzo pia. Hiyo tarehe 6 ambao utafanya uzinduzi wa video yako na audio yako, pia itakuwa na utofauti au kutakuwa kuna kitu gani?
Yeah. Tuko kuna tofauti kwa sababu show ambayo itafanyika mapema, watu watakata keki mapema, unajua birthday inakuwa ni tarehe, ikiwa tarehe hiyo ile ile sipite. Kwa hiyo show itafanyika mapema na show kubwa sana, show ambayo management nyingi zimejitokeza kudhamini. Kwa hiyo naweza nikasema kutafanyika kitu kikubwa. Vipi utafika pale Entebbe Club, onana na DJ Chili, onana pia na sehemu husika ambayo panauza tiketi, ambayo ni pale pale Cowboy Sound, Cowboy DJ. Yeah. Ni hivyo.
Swali yako mengi.
Shughuli ilikuja kuzimwa na binti ambaye amelelewa kwenye kituo hiki toka akiwa mdogo sana mpaka wakati huu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mulhat Ismail, nimesimama hapa kwa niaba ya watoto wenzangu. Tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa kuja kutuangalia, kutukumbuka kwamba kuna watoto wanahitaji msaada na kuja kutuletea zawadi hizi. Kwenu nyinyi mnadhani hichi ni kidogo, bali sisi tunaona ni kikubwa na kinaweza kutusaidia katika maisha yetu. Asanteni sana, Mungu akujalieni moyo huo huo, msichoke, endeleeni, kwa sababu sisi ndo watu tunaotakiwa kujenga taifa la kesho. Asanteni sana, muendelee kutoa chochote tu mlichonacho, msiseme nina kidogo siwezi kukitoa, nitaonekana nimetoa kidogo. Chochote unachokitoa Mungu amesema hata kama kidogo wape na waja wangu atakushukuru. Asante sana, tumefurahi. Karibuni katika nyumba yenu, nyumba yetu, hatutokukataeni, mnakaribishwa siku ya pili.
Sasa.
Asante.